Saidi Mabavu Mabavu, jina la ushairi Queen wa Kaya, natokea gatuzi la Kwale. Miaka ni 30 tangu nilipoolewa, ndoa nimeithamini, shida raha nazijua, imepotea imani, wa pili ameolewa, umenishinda unyumba, nataka talaka yangu. Nilikuwa na uraibu wa kughani mashairi tangia niko primary, lakini nilipofika shule ya sekondari ndo nikaanza kutunga mashairi huru, lakini sasa hivi alhamdulillah mashairi ya arudhi nayaweza. Kuna changamoto nyingi ambazo malenga wanapitia. Kwa mfano, unaweza enda mahali unaburudisha watu, unajua wazi utalipwa kiwango fulani, ukishamaliza kuburudisha hupatiwi hata ndururu. Hiyo ni changamoto ambayo kwamba wengi morali hawana kuhusiana na ushairi. Dini inasema, mtu anakuambia mtoto wa kike hufai kutoa sauti yako. Hapo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo kwamba hususan inawapata watoto wa Kiislamu wa kike. Kwani Waswahili walisema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Sasa ni lazima upitie changamoto, must face the consequences, ndio ufikie mahali ambapo kwamba unataka, kwa sababu hata sisi wenyewe tukiangalia huko tulikotokea tumepitia changamoto nyingi sana. Kwa mfano, mwanzoni unapoghani unaweza kwama kwama, kubali utakwama leo, kesho utasoma vizuri. Asante sana, vitu vikali vinakuja, kaeni mkao wa kula, Heavyweight Pictures.